Tunajenga ni pesa za serikali, ni pesa za wananchi. Zimeacha kutekeleza miradi mingine, zimetekeleza mradi wa ujenzi wa masoko. Mkoa wa Dar es Salaam tuna masoko mengi tu tunayojenga, lakini imeanza tabia ambayo mimi sielewi. Masoko yanapo kwanza, masoko yanakamilika halafu hayatumiki, na naambiwa kwa baadhi ya masoko wafanyabiashara inakuwa vigumu kwao kuingia kwenye masoko hayo. Kwa nimetoa maelekezo na narudia kutoa maelekezo tena. Sababu kubwa ya kujenga masoko haya, pamoja na kwamba tunataka viwe ni vyanzo vya mapato, ni kutoa huduma kwa wananchi, ni kuwasaidia wafanyabiashara wadogo wadogo waweze kupata sehemu ya kufanyia biashara zao na kutoa huduma bora kwa wananchi. Tuweke viwango ambavyo wanaweza wakavimudu. Inawezekana tusitake kupata faida haraka, kwa sababu masoko haya sisi ni huduma, hatufanyi biashara. Kwa hiyo tupitie upya, na nimeelekeza wakurugenzi wote wa halmashauri za mkoa wa Dar es Salaam ambazo zina masoko, mkae pamoja tutathmini, kwa sababu hali ya kiuchumi na mazingira ya mkoa wetu zinashabihiana sana kiasi kwamba sitarajii tuwe na viwango tofauti sana vya gharama za masoko. Kaeni mpitie. La pili, natoa onyo napotoa nafasi za kupanga masoko haya, sitaki kuona madalali. Kuna watu kazi yao ni kuchukua vizimba, nataka wapangishe watu wengine. Pangisheni wafanyabiashara wanaostahili, wale wenye uwezo wa chini ambao ndio kuja kufanya. Sitaki kusikia kuna watu wanachukua vizimba hivi alafu wao wanapangisha wafanyabiashara wengine. Natoa onyo tokee masoko ya mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu nia ya kujenga masoko haya ni kuwasaidia wafanyakazi, wafanyabiashara wa chini na wafanyabiashara wanyonge. Tatu, masoko haya yanapokamilika, wafanyabiashara wakapangiwa, nisiwaone kufanya biashara nje ya masoko hayo katika maeneo ambayo hayajakusudiwa. Haiwezekani tujenge masoko alafu bado watu waendelee kuzagaa katika barabara zetu, haiwezekani. Hatujaweka haya masoko kwa ajili ya maonyesho, na masoko haya tumeyajenga sehemu nzuri. Sasa serikali tuna wajibu wetu kutengeneza miundombinu kuwawezesha wafanyabiashara wetu kufanya biashara katika maeneo mazuri na wananchi kupata huduma bora. Lakini pili, wananchi nao wana wajibu wao kuhakikisha wanayatunza masoko haya. Na tatu, wafanyabiashara ambao tumewajengea masoko haya wana wajibu wa kutumia masoko haya. Tutaweka miundombinu mizuri, tutahakikisha tunaweka mazingira bora, tunaweka bei ambazo wataweza kuzimudu, na tuone masoko haya yametumika, si vinginevyo. Nawashukuruni sana.